Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine, na mimi ni mtangazaji wa chaneli yako pendwa ya Kim Media. Nikukumbushe kwa yeye ambaye bado huja subscribe, subscribe, like, share na ucomment. Asante. Lakini pia kama ambavyo ni ada na sheria kuhakikisha na kuletea zile habari zote na matukio yote ambayo yana trend kila siku, basi siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimeweza kukuletea habari ya moto kabisa. Na habari hiyo inamhusu Diamond Platnumz na Harmonize. Sasa kama ambavyo inafahamika, Harmonize ametokea katika lebo ya WCB mpaka kufikia kwenye lebo yake ya Konde Gang. Yaani nikiwa namaanisha Harmonize alikuwa anasimamiwa na Diamond Platnumz katika kazi zake ambazo alikuwa akizifanya za kimziki na kibiashara. Na kipindi anatoka katika lebo ya WCB, baadhi ya watu waliweza kumwambia Harmonize anapotea, lakini yeye kashakwambia Konde Boy hawezi kupotea, na ni kweli. Tunaona tangu alipoanzisha lebo yake ya Konde Gang mpaka sasa maendeleo aliyofanikiwa kuyapata, na mojawapo ni kusajili wasanii wanne katika lebo yake hiyo, lakini pia show kubwa ambazo anazifanya hasa katika hiki kipindi cha uchaguzi. Sasa mpenzi mtazamaji, tukiachana hayo na tukienda katika lile kubwa ambalo limetuleta, Harmonize ameonekana kama anamsema Diamond Platnumz. Sasa amemsema kwa lipi na chanzo ni nini? Endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe kama bado huja subscribe, subscribe na tuendelee. Harmonize aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram hiyo picha ambayo unaiona kwenye screen yako na kuandika caption isomekayo "End of the history was made", ngoma ya kwanza ya msanii wa hip hop kutazamwa mara 300,000 ndani ya masaa 24. Proud of you bro. Ambapo hapo alikuwa anamsema msanii wake Country Boy ambaye amemsajili katika lebo yake ya Konde Gang. Yaani amefanya vizuri katika nyimbo yake ya kwanza kuitoa, na nyimbo hiyo Country Boy amemshirikisha Harmonize. Sasa hakuishia hapo, bali aliendelea kwa kusema Kinwiz, mi nadhani East Africa kwenye swala la hip hop tushamalizana nalo, eti huko mtaani kwenu hakuna mwimba taarabu, alafu akamtagi Jembe ni Jembe na Mjerumani, wanauliza wanataka kumchukua, alafu akaweka emoji ya kucheka. Sasa wengi walisema hapo Harmonize anamsema Diamond Platnumz vile alivyomsajili Zuchu na kupromoti nyimbo zake, alafu huku akisema anafanya vizuri, kumbe nyimbo zake zinafanana kama za waimba taarabu. Lakini Harmonize hakuishia hapo, akaendelea kumsema Diamond Platnumz, na hii ilikuwa baada ya kuposti picha ambayo amevalishwa kofia na Mheshimiwa Rais Magufuli kupitia akaunti yake ya Instagram, na Chopa akaja kukomenti katika picha hiyo kwa kuanza kuweka emoji nyingi za kucheka, kisha akamalizia kwa kusema angalia usije ukaenda kuweka kabatini, alafu akamtagi Harmonize, na Harmonize hakuweza kukaa kimya, akaja kumjibu katika komenti hiyo kwa kusema benki baba, naenda iweka kofia ya rais na iwekaje kwenye kinyumba changu cha kupanga, alafu akaweka alama za mshangao. Yaani Harmonize bwana. Hapo anamsema Diamond kwa sababu Diamond anajisifu ana hela, lakini anaishi katika nyumba ya kupanga. Kwa nini usikae katika nyumba yako kama wewe una hela sana? Lakini pia Diamond alikuwa kwanza kuvalishwa kofia na Mheshimiwa Rais Magufuli, na baada ya kuvalishwa kofia hiyo aliweza kwenda kuiweka katika kabati lake la tuzo, huku akijirekodi video na kupiga picha, kisha akaposti katika akaunti yake ya Instagram kwa sifa kama zote, bila kujua Harmonize na yeye atapewa kofia na Mheshimiwa Rais Magufuli. Na ndio maana Harmonize akazidisha vijembe kwa Diamond Platnumz, eti unaiweka kwenye nyumba ya kupanga, mara kwenye kabati. Sasa we mpenzi mtazamaji, unasemaje juu ya hili? Usisahau kudropisha comment zako hapo chini. Lakini pia kama bado huja subscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante.
na utakuwa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu.